Tunatarajia kuzalisha matrekta 2400 ya awali. Vizuri, haya ambayo tumeona hapa bado ni yale ya awali. Tunawakaribisha kuleta matrekta zaidi na tunaamini mtaongeza matrekta zaidi. 2400 haya tunataka tuhakikishie kwamba yote haya tutayatumia vizuri. Na sasa mpango ambao wizara umeweka wa kuanzisha vituo vingine vinane vya kuyasambaza matrekta kwenye kanda zetu zote, huo ndio mpango ambao sasa unaweza kutuhakikishia kwamba matrekta haya yatawafika wananchi kwenye maeneo yao. Na uzuri matrekta haya sasa, kwa uwezo wa kila trekta, manake na bei zake pia nazo zinatofautiana. Kwa hiyo wananchi wanaweza kuja kununua sasa. Anayetaka kununua la wati 50 ambalo anaweza kulima ekari 5 kwa siku ana nafasi hiyo, wati 65 ekari 8 kwa siku, hivyo hivyo mpaka wati horsepower 85 ambayo inaweza kulima zaidi ya eka 10 kwa siku. Kwa hiyo wananchi sasa wanaweza kuyanunua matrekta haya kulingana na uwezo wa trekta, lakini pia na uwezo wako wa kifedha. Nataka nitoe wito kwa watu mmoja mmoja, vikundi, SACCOS, AMCOS au vyama vya ushirika, vikundi vya ushirika vya wajasiriamali, halmashauri zenyewe, ili kuweza kuja kununua matrekta yetu ya Ursus tayari kwa kilimo. Na kwa bahati nzuri leo uunganishaji umeanza wakati mzuri, mwezi wa 5 wa 6. Kwa hiyo ununuzi, usambazaji utakwenda wa 7, wa 8 mpaka kufikia mwezi wa 9 kule matrekta haya yatakuwa yameshasambaa nchi nzima kwa mipango hiyo ambayo tumehitaji kwa mtu mmoja, vikundi, halmashauri, hata taasisi na vyuo. Huu ni wakati mwafaka sasa vyuo vyetu vya kilimo kuwa na matrekta, kuwa na zana bora za kilimo ili walime kama sehemu ya mafundisho na baadaye waweze kwenda kufanya kazi hiyo, kusimamia kilimo kwa wananchi. Kwa hiyo vyuo navyo vije kununua matrekta yetu. Chuo Kikuu cha SUA, chuo cha kilimo SUA Morogoro, kije kununua matrekta mengi ili sasa mashamba yao yalimwe kama sehemu ya mafundisho. Vyuo vyetu vya kilimo Kiluguru na Liendele kule Kilosa, Ilonga, hivi ni vyuo ambavyo vinatakiwa pia vinunue matrekta mengi, wawe wanalima kama sehemu ya mashamba darasa. Wanapomaliza vyuo wale wasomi wetu waweze kuwa na uwezo wa kutumia matrekta haya kule vijijini. Kwa hiyo tunaamini kwamba mkakati wetu huu ambao tunao utanufaisha maeneo mengi, si tu wakulima mmoja mmoja, lakini pia hata wasomi ambao tunawaandaa kuwa maafisa kilimo, nao watakuwa na uwezo wa kutumia zana hizi na kwenda kuwasaidia wananchi kule vijijini ambako tunaweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata fursa ya kutumia matrekta haya.